Naam, baada ya taarifa hizo za biashara, sasa tudunde viwanjani na moja kwa moja tuanze na taarifa inayohusiana na masumbwi ambapo shirikisho la masumbwi humu nchini tawi la Nairobi linapanga kuandaa mazoezi ya mwili kwa wanamichezo tarehe 12 mwezi huu katika ukumbi wa Carnivore. Kulingana na mwenyekiti wa shirikisho hilo Kennedy Otieno, mazoezi hayo yatakayowajumuisha wanamichezo tofauti yatakuwa ya kwanza kuandaliwa tangu shughuli zote za michezo kusimamishwa humu nchini kutokana na janga la virusi vya korona.
Huku mashirikisho tofauti ya michezo humu nchini yakiendelea kujadiliana kuhusu kurejelewa kwa shughuli za michezo, baadhi ya mashirikisho tayari yamepanga kuandaa mashindano ya kuwaleta pamoja wanamichezo nyakati hizi nchi inapokumbana na virusi vya korona. Shirikisho la masumbwi tawi la Nairobi litaandaa mazoezi ya mwili kwa wanamichezo kwenye ukumbi wa Carnivore. Mwenyekiti Kennedy Otieno amethibitisha. Mazoezi hayo yanatarajiwa kuwapa wanamichezo mafunzo ya jinsi ya kujiimarisha kutoka nyumbani na jinsi ya kufanya mazoezi ya kuongezea kinga mwilini.
At least we want to bring people together, tuambie history ya COVID imekuwa mbaya and we need to do this event hapo Carnivore. We want to do total body workout. Start from spinning, aerobics, but we are going to keep the distance. We want people to be doing it there.
Otieno amesema kuwa shirikisho litafuata sheria ambazo zimewekwa na serikali za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona, huku Wizara ya Michezo ikitarajiwa kutangaza kurejelewa kwa shughuli za michezo humu nchini. Frederick Muoki, Darubini Michezo.